Companies have started building the road.
Right.
The first company is doing about 1 kilometer, and we're trying to urge him to do 2 kilometers.
Ndio.
Then there's 8 others. That place requires only about 8 kilometers of tarmac standard road. So companies, like if you go to Base Resources, you see a road developed by the mining company that goes into the mine.
Okay.
Ndio.
They've built a water reservoir, kubwa.
Ndio.
There is power that is in that area and other support infrastructure.
Okay.
So it is critical for companies to do that to the community and even for themselves.
To the community. Yes.
Because if there's a good road, see, hata wewe unaitumia tu.
Inakuwa easy kutoa mali yao.
Yes.
Kuna kitu ningelipenda kuclarify mheshimiwa, ambapo ni kitu kilikuwekwa katika mitandao kikazungumziwa hata kwa hivi sasa pia. Ukienda katika maeneo ya ambayo umetaja Taita Taveta, utasikia ile gumzo linaendelea. Are we mining inside Tsavo National Park?
Not now, but we are looking at possibilities.
Okay.
We're looking at possibilities.
Ndio.
You know, for any business, unaitanga iko nini? Upimaji wa uchumi bora. Yani, you look at the economies of scale.
Ndio.
Yes.
What is of more value?
Yes.
And what is this tact or technique that can be deployed?
Ndio.
Yes.
Number one, it is critical to understand when you mine, you must factor the protection, the general protection of the environment.
Okay.
All right.
So that you don't ruin mazingira.
The environment, yes.
So hatujaanza kumine sasa.
Mazingira. Wait, hatujaanza.
Ndio.
But I want to tell you, we are contemplating what is this method that could be deployed, if any, and how do we extract valuable minerals that lie down under without ruining the larger environment, without
Ndio.
Vipi?
disrupting the other important component of our country, mambo ya wanyama,
Ndio.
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 mambo ya wildlife.
Ndio.
How can we do that? It's done in other places. So we decide as a country what is more valuable for us, what will give us more value as a country. Then we decide. And there are possibilities you could enter a park from outside and go down under, because there are shafts.
Naam.
You build to, for example, if you find gold, sometimes you can find a shaft that travels even 2 kilometers chini.
Ndio.
Ndio.
Chini.
Ndio.
Ndio.
Wewe ukipita hapa juu pengine down under here 300 meters, 400 meters, 500 meters, 800 meters, inaenda hata 1-2 kilometers.
Ndio.
Okay.
There is that opportunity.
Ndio.
So we have to evaluate what gives us value for money as a country. Then we make a decision.
Aye. If we will mine katika.
So we don't have yet a policy to mine in our national parks.
Ndio.
All right.
But for me, it is something worth looking at.
Okay.
Turudi katika siasa, Mwashumbe, katika muda mfupi ujao tutakuwa tunaingia katika siasa, lakini kuna bwana mmoja ameuliza swali tu kutoka maeneo ya Kwale, ningependa nikuulize waziri, na ameniomba nikuulize kuhusiana na Base Titanium. Anasema kwamba kwa mfano Base Titanium hiyo imemaliza kazi yake na imepata ile rasilimali yake na kuna kiwanda kikubwa pale. What happens to the kiwanda kikubwa?
So the law is that when you mine, kama Base Titanium sasa tuna ile mine inaenda closure.
Wanaondoka nacho na kwenda nacho? Yes. Ndio.
So iko kamati ambayo iko na jamii ya hapo maeneo, county government, elected leadership, and ourselves.
Ndio. All right. All right. Okay. Okay.
And they give me feedback. Like we had a meeting with that committee about 3 weeks ago.
Okay.
Wanaenda sasa kuassess assets ziliyoko pale.
Ndio.
Because when you finish mining, the asset that is left behind is transferred to public.
Ndio.
It comes back to us as government.
Okay. All right.
Then we look at the best possible use ya hiyo mahali, either to enhance the economy in that area or create an activity that can earn livelihoods for the people around that area. So basically we reconsider the land use in that area. So mining camp like Base Titanium, watatoka wao, mabegi yao, nguo zao
Ndio. Ndio. Waende zao.
Ndio.
na mifuko yao, waende zao. The plant will stay. The plant has to stay. It's in the law.
All right. Tunaingia katika siasa muda mfupi ujao, lakini tuna pesa pia lazima tupiane, msikilizaji, katika Radio 47 hapa ndipo katika mpango mzima Flipcoin.
Mungeniambia ningekuja saa 12 kuna pesa.
Ishi hapo mheshimiwa.
Sio hii haikutoshi bwana.
Ishi hapo mheshimiwa. Bwana wewe.
Hii kidogo sana bwana.
Ningekuja jana.
Bwana wewe.
3 billion worth bana mheshimiwa, ni kidogo.
Ningekuja jana, ningekuja angejua.
Na hiyo alituambia yeye tu,
On a light note.
Hiyo bana.
lakini sawa anyway. Haya, flip coin msikilizaji, una flip zile bahasha katika mpango mzima flip coin. Kumbuka kutuma neno bahasha kwa nambari 291 1
29195, yani 29195 pale vile.
29195.
Kumbuka bahasha ni sita, kwa hivyo unachangamka pale kwa haraka tena zaidi. So ni ujanja wako wa kubahatisha.
Sita sita ama tano? Si mimi niko hapa wa sita, wale watano wote waje.
Ndio bahasha ni sita pale unachagua katika flip coin.
Basi katika flip coin pale unatuma neno bahasha kwa nambari 29195, 29195, unakaa standby kwa mshindi katika flip coin.
Oh,
Sisi tunapumua kidogo, tukirudi tunaendelea na Gumzo 47. Tuingie katika siasa kidogo ndani ya Gumzo 47 tukiwa na CS Ali Hassan Joho.
very good, very good, very good.